Hello, saa habari?
Nzuri, habari za asubuhi.
Salama, unaongea na Akila kutoka Dada Center hapa.
Ah, yes, karibu.
Yeah, kwa Joyce, yes. Napiga kujua tu dada anatimiza miezi 5, anaendeleaje na kazi?
Oh, asante kwa kufuatilia. Anaendelea vizuri. So far, we are doing fine.
Okay. Okay, sawa. Kwa hiyo kwenye utendaji wake wa kazi maanake still anafanya kwa viwango hivyo vya smart dada. Na wewe unafurahia huduma.
In fact, Anajitahidi sana, frankly speaking.
Eh,
Anajitahidi kwa sababu hahitaji supervision kama tulivyozoea kwa hawa dada zetu hapa.
okay.
I've seen the difference actually myself.
Okay.
I've seen the difference kati ya hawa tuliowazoea wa kawaida na she's self driven actually, ni mtu anajiongoza, he can propose, he can do, she can propose, she can, kwa maana kwamba labda tufanye hivi instead of this, you see.
Okay.
So, ni mtu ambaye so far so good, frankly speaking.
Okay. Na nidhamu yake na yenyewe unaionaje?
Nini?
Nidhamu, discipline yake.
Ah, discipline.
Yeah.
Very discipline kwa kweli. Ni mtu ambaye so far, unajua wasichana kazi sometimes they have things like attitudes, lakini sijaona kitu kama hicho, labda kuna attitude.
Yeah.
Ni mtu ambaye anakosolewa kirahisi anakubali, yani akikosolewa he takes it, I mean she takes it positively. Kwa hiyo ni we are doing fine so far actually.
Okay. Okay, sawa, sisi tunafanya na kama tukiongea naye labda kitu gani tumwambie aboreshe? Hello?
Okay. I don't know. Lakini anajitahidi frankly. Sijajua anajitahidi. Labda sana sana kitu ambacho najaribu kumwangalia is about management ya budgets, eh.
Okay.
Sijamtuhumu kwa lolote kwamba maybe najaribu kwa sababu mimi I'm not overseeing everything. Kumbuke mimi ni mtu tu kwamba unlike you, I mean you women huwa mnafuatilia details za budget na nini. Kwa hiyo mimi sana sana I depend kwenye loyalty yake.
Okay. Mlango.
I all completely depend on her loyalty. Kwa hiyo hicho ndo mnaweza mkusikia kwamba bwana sijamconvict chochote actually. Yeah, sija au sijakuhisi chochote kibaya, but is an area ambayo mimi mwenyewe sina control, kwa sababu mimi once I leave the budget then yeye analala. Sasa ni kumwomba tu kwamba uendelee kuwa loyal na nini such way.
Okay. Sawa, hamna shida. Nadhani hiyo nitamsisitiza tu, hata pia kwenye matumizi ya vitu yani na nini hivyo, at least awe anakusaidia wewe kuwa na budget ambayo haitakuumiza.
Yes, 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 yes.
Okay, hamna tatizo. Sawa, basi tunashukuru sana for the feedback. Tunakusisitiza, hajawahi kuhudhuria workshop, kwa hiyo nadhani kwa mwezi huu basi angalau wajitahidi waje tarehe 30.
Nashukuru. Ah, okay.
Eh, waje, ni ya muhimu sana. Yaani kuna vitu vingine ambavyo atakuja atakutana na wengine, vitu vingine tutavijadili, vinaendelea kumboresha na kumjenga.
Yeah, I understand that.
Yeah, yeah.
Haya,
Okay, sawa. Shukran sana, nikutakie majukumu mema. Sawa.
nashukuru sana.
Haya, sawa.